Kueleza machache kuhusiana na kinachoitwa mgogoro kati ya Jeshi la Wananchi pamoja na wananchi wa hizi kata tatu. Afande mkuu wa mkoa, ukisikiliza kwa umakini utagundua kwamba hoja nyingi zilizojikita hapa ni katika kudai umiliki halali wa ardhi kwa wananchi, kwa maana kwamba wanadai maeneo hayo ni ya kwao, lakini wakati huo huo wanasema wanajeshi, japo mimi nitasahisha, sio wanajeshi, jeshi linasema eneo hilo ni la kwako. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa kuwa swala hili liko mahakamani na ni wananchi wenyewe ndio walifungua shauri hilo mahakamani, ninachoshauri ni vema tuheshimu mamlaka ya mahakama ili mahakama iendelee na shauri lake, na kwa sababu walalamikaji wapo, wawe tayari kutoa vithibitisho kule mahakamani, na iwapo itathibitika kama ulivyoeleza awali kwamba eneo hilo ni la wananchi, na imani hakutakuwa na mashaka, eneo hilo litarudi kwa wananchi. Na kama eneo litakuwa ni kwa ajili ya jeshi, basi tujue hili ni jeshi letu na eneo hilo liendelee kubaki kwenye jeshi la wananchi. Lakini pia afande mkuu wa mkoa, kuna yule mzungumzaji wa kwanza ambaye ni mama aliongelea kuhusu chama cha kuhusu kikundi cha ulimaji bustani something like.
Wale kikundi.
Yule mama alibahatika, alikuja Nevi. Kama yeye hakuwepo, lakini kuna wenzake walikuja kama watatu, na kwa bahati nzuri walinikuta mimi kama mkuu wa kambi, wakanipa hoja yao wakidai kama alivyodai kwamba pale kuna mnara ambao umejengwa juu, kuna simtenki, lakini kulikuwa kuna kisima pamoja na jenereta mpya, kwamba ni mali yao. Nilichofanya niliwaambia hivi, japokuwa sisi hatuna uthibitisho kwa sasa, kwa sababu madai yao ni yatoka mwaka 2012 huko. Nikasema kwa kuwa jeshi ni jeshi la wananchi, nilichowashauri waandike barua, na walipoandika barua nikasema hiyo barua mimi nitaipeleka kwenye ngazi husika, na iwapo itathibitika kweli kwamba kile kisima walichimba wao na zile simtenki zilikuwa ni za kwao, mimi siamini kama jeshi linashindwa kuwarudishia wananchi wake mali zao. Kwa hiyo hao watu walifika ofisini, inawezekana msemaji hakuwa tu na taarifa ya namna hiyo. Lakini pia kuna swala la uthamini.
Kwa mpaka sasa hamjathibitisha kama walijenga wao.
Wamekuja juzi tu, ni kama wiki moja na nusu iliyopita.
Okay.
Kama wiki moja na nusu iliyopita. Lakini pia kuna mwananchi mmoja ameongelea swala la uthamini kwamba hapakuwa na uthamini uliofanyika Anakuja kushangaa tu kuna watu sita.
Na hakuna malipo.
Labda niiweke hivi, swala la umiliki wa ardhi kwa jeshi lile liko chini ya Wizara ya Ulinzi. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wananchi wenzangu, tuvute subira kama alivyosema afande mkuu wa mkoa. Tutakapokuja kukutanishwa zile mamlaka husika, nafikiri majibu kamili yatapatikana. Lakini pamoja na hilo, afande mkuu wa mkoa, nina masikitiko makubwa. Kuna mambo mengi yanatamkwa hapa ambayo nikiangalia sioni kama yana uhalisia. Na swala kubwa sio kwenye umiliki, ni swala ambalo wananchi wanadai wanapigwa. Mimi ninachokijua, twende polepole, tusizomee jamani. Mkuu wa mkoa amesema twende hatua kwa hatua. Mimi ninachokijua, kama mwananchi kweli ulipigwa ukaumizwa, hatua ya kwanza ni kuripoti kituo cha polisi, utapewa RB. Ukipewa RB hatua itafuatwa. Mimi naomba kama kuna mwananchi yoyote ambaye aliwahi kwenda kuripoti kituo cha polisi akapewa RB amepigwa na wanajeshi, alete ushahidi.
Nitoe ufafanuzi, na mimi naomba niatoe ufafanuzi. Hilo la hao wenye kikundi cha kilimo ambao wanasema wana simtenki na nini, walishafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya tangu 2019 na walishaandika barua Nevi. Kwa hawajafika ndani ya wiki moja na nusu. Malalamiko yao ni ya muda mrefu. Hilo liko kabisa hivyo, lakini lingine kasema kwamba waheshimu mahakama. Mahakama ilisema ibaki status hivyo hivyo mpaka kesi kuu itakaposikilizwa, kwamba hawa ni wahusika waondoke, hawa sio wahusika waondoke. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bora tumefika hapa, ukweli uzungumzwe. Kama ni kuheshimu mahakama, waendelee kubaki mpaka kesi kuu itakaposikilizwa, kwa sababu hiyo ndio uamuzi wa mahakama ulivyosema. Asante.
Lakini kingine afande mkuu wa mkoa, kuhusiana na hilo katazo ambalo limetolewa na mahakama, Ni kweli mahakama ilitoa katazo, lakini pia kuna wahusika wa kwetu ambao wanakwenda kule mahakamani na wa upande wa wananchi ambao wanakwenda kule mahakamani. Kilichoelezwa na mahakama, mimi si mwanasheria, lakini ni kwamba hali ibaki kama ilivyo, kwa maana kwamba kuna watu walikuwa mle ndani. Sisi tuliwaambia bwana, nyinyi hili ni eneo la jeshi, msiende kule ndani, na wale waliotoka waendelee kumaintain wasirudi, na sisi tusiendelee kuwatoa waliomo ndani mpaka shauri la msingi litakapoisha. Naomba kuwasilisha.
Sana, kuanzia viongozi wa mitaa hapa watasema, kuanzia madiwani watasema, kuanzia watendaji wa mitaa watasema, wao wenyewe wamekuwa wakiniandikia message, tunapigwa, tunauawa. Kwa hiyo la kupigwa ni wanawapiga. Leo mkuu wa mkoa tunaomba utusaidie, useme neno wananchi wapone.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anapata taarifa za kupigwa za wananchi.
Tusikilize tu jamani, tusikilize tu.
Unajua ishu sio mtu kusema tu nimepigwa, ishu ni utaratibu. Na hapa katika maongezi yake amesema kwamba tunauawa. Sisi tunasema kama kuna mtu alikufa kwa kupigwa na jeshi, ulete ushahidi. Kama kuna mtu alipigwa akaenda kuripoti polisi akapata RB, sisi tutakuwa tayari kuwajibika. Chini ya hapo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaona kama inakuwa haijakaa sawa. Naomba kuwakilisha.